Karibu sana katika sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kwa Sababu Nakupenda. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Grayson Mtingwa, anayepatikana kwa simu nambari 0742 89 33 59, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu iliyopita, sehemu ya 6, tuliisha pale ambapo rafiki yangu Nicolaus alikuwa ananielezea kwamba kumpenda Brenda ndiko kuliko nipelekea mimi kukamatwa na polisi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya 7. David Shayo ni kijana aliyemaliza elimu ya chuo kikuu nchini Marekani. Na baada ya kumaliza masomo yake alirejea nyumbani na kuungana na familia yake ya kitajiri. Familia ya Mzee Mosha pamoja na Mzee Shayo ni familia zilizokuwa na urafiki wa siku nyingi sana. Na baada ya David kurudi nyumbani kutoka Marekani, baba yake Mzee Shayo alipendekeza mwanaye akaoe kwa Mzee Mosha. David alipomuona tu Brenda alitokea kumpenda sana, lakini alipojaribu kuongea naye ili amshawishi Brenda awe mke wake, lakini Brenda alikataa na kumtolea nje David. Brenda alikataa kabisa na kuwa tayari kabisa kuolewa na David. Na David baada ya kuona mipango imegonga mwamba, akaamua kumtumia baba yake ili amsaidie aweze kumpata Brenda. Aliamua kumtumia baba yake amsaidie kwa sababu zilikuwa ni familia mbili zilizokuwa zinajuana. Kwa kuwa familia Mzee Shayo pamoja na Mosha zilikuwa na ukaribu, haikuwa kazi ngumu kabisa kushawishi familia Mzee Mosha imshawishi Brenda kubaliane na ombi la David. Haikuwa kazi ngumu. Familia Mzee Mosha ilianza kumshawishi Brenda ili aweze kuolewa na David, lakini Brenda kwake ilikuwa ni ngumu sana kukubaliana na maneno ya wazazi wake. Ilikuwa ni ngumu, hakuwa tayari kabisa kuolewa na David. Brenda hakuwa tayari kabisa kuolewa na David, licha ya wazazi wake kumtaka aolewe na David, lakini hakuwa tayari kabisa. Brenda mwanangu, David ndiyo mwanaume wa maisha yako, mwanaume msomi na mnaendana mwanangu. Achana na huyo kapuku wako ambaye hana mbele wala nyuma, alizungumza mama Brenda. Mama yake Brenda alikuwa anazungumza na binti yake Brenda. Maneno ya mama yake yalimuumiza mno Brenda, ambaye alibaki kimya kikoswa na cha kumjibu mama yake. Alibaki kimya tu Brenda. Brenda alibaki kimya kikosa kabisa cha kumjibu mama yake. Alibaki kimya tu. Brenda analazimishwa kuolewa kaka, na David ndiye alifanya mpango wa wewe ukamatwe na kufungwa kwa kubambikiziwa kesi. Ni David yote amefanya. Grayson ndugu yangu, umefungwa kisa mapenzi. Umefungwa kisa mapenzi kaka. Alizidi kuzungumza Nicholas maneno ambayo yalizidi kuniumiza sana moyo. Nilizidi kuumia mno, nilizidi kuumia. Usimlaumu Brenda kisa ameshindwa kuja kukujulia hali kaka. Brenda yupo katika wakati mgumu mno, mno. Kaka, Brenda yupo katika wakati mgumu. Analazimishwa kuolewa na mwanaume ambaye sio chaguo lake. Alizidi kuzungumza rafiki yangu Nicholas. Nicholas alizidi kuzungumza maneno ya kuniumiza. Machozi yalianza kuntiririka katika macho yangu. Machozi yalianza kunitoka pale gerezani. Moyoni nilizidi kuumia jinsi pesa na utajiri ulivyoninyima amani na kukatisha ndoto za mtoka jasho. Nilizidi kuumia mno. Nilizidi kuumia sana. Haki iko wapi jamani? Iko wapi? Nafungwa jela kisa mapenzi, kisa mapenzi kweli? Nafungwa jela kisa mapenzi. Nilizidi kulalamika huku machozi yakiendelea kunitoka. Rafiki yako Nico Grayson, mtakusaidia, usiwe na wasiwasi.
Utatoka Grayson. Nipo kaka, nitafanya mpango na naamini utakuwa huru. Alizidi kuzungumza Nicholas, maneno ambayo kwa uhakika sikuyatilia maanani kabisa. Sikuyatilia maanani kabisa maneno ya Nicholas kwa sababu nilijua kwamba alikuwa ananipa moyo tu. Nilijua kwamba alikuwa ananipa moyo. Sikuyatilia maanani kabisa maneno yake. Sikuyatilia maanani kwa sababu nilijua ananipa moyo kutokana na hali ngumu ambayo nilikuwa nayo muda ule. Sikutaka kabisa kumuelewa. Sikutaka. Siku zilizidi kwenda mbele. Hatimaye siku ya kesi ilifika. Kama kawaida, baada ya kupata chai tulipakiwa kwenye gari na kupelekwa mahakamani. Tulipakiwa kwenye gari la gereza na kupelekwa mahakamani. Na baada ya kufika mahakamani, mambo yalikuwa ni yale yale. Kesi yangu ilipigwa tena kalenda na ikasogezwa mbele kwa muda wa wiki mbili. Kesi yangu ilisogezwa mbele tena kwa muda wa siku 14. Ilipigwa kalenda tena kesi yangu. Wakati tukiwa tunatoka mahakamani, gari yetu ilipata hitirafu baada ya tairi la mbele kufyatuka, na ilikuwa ni ajali ambayo ilipelekea gari letu kupinduka kabisa. Tulipata ajali na gari kapinduka. Wengi wa wafungwa tulipata majeraha, na kwa bahati nzuri hakukuwa na mtu aliyekuwa amefariki katika ajali ile. Tulipata ajali lakini hakukuwa na mtu aliyefariki. Wengi tu tulipata majeraha madogo madogo. Tukiwa katika eneo la tukio, lilikuja gari la wagonjwa na kisha kutuchukua kisha kutupeleka katika hospitali. Na baada ya kufika hospitalini, tukiwa tunasaidiwa kushuka kwenye gari, mara nikasikia mama mgonjwa akiwa analia. Wakati tunashuka nilisikia mama mmoja akiwa analia, huku maneno aliyokuwa anatamka yalinipa wasiwasi mkubwa mno. Nilipatwa na wasiwasi mkubwa. Maneno aliyokuwa anatamka yalinipa hofu kubwa. Alikuwa anatamka maneno ambayo kiukweli yalinipa wasiwasi mkubwa. Mama Brenda, umeondoka mama, umetuacha mama, ndoa yako imeyeyuka Brenda, tangulia Brenda, tangulia rafiki. Alikuwa anazungumzia yule mama. Ilikuwa ni maneno ya simanzi yaliyokuwa yakitoka kinywani kwa mwanamke yule, na alikuwa amevaa nguo nyeupe na kitambaa cheusi kichwani. Alikuwa anazungumza maneno yale. Kiukweli maneno ya mama yule yalinishtua sana na kunifanya nisihisi kabisa maumivu yoyote katika mwili wangu. Yalinishtua sana maneno ya mwanamama yule, na mawazo yangu yalikuja juu ya jina ambalo alikuwa akilitaja mwanamke yule. Lilikuwa ni jina la Brenda. Nilipata wasiwasi mkubwa sana baada ya mwanamama yule kutamka jina la Brenda. Nilipata hofu mno. Majeruhi tuliingizwa wodini kwa ajili ya matibabu, na tukiwa wodini nilisikia tena wakiongea juu ya swala la msiba ambao niliusikia mwanzo ukiongelewa na yule mwanamama ambaye alikuwa akilia pale nje. Baada ya kuingia katika wodi pia nilisikia habari za msiba kama yule mwanamama alivyokuwa analia pale nje. Nilisikia vile vile. Nilisikia habari zile zile za msiba. Nilijikaza na kutaka kujua uhakika, kwa hivyo nikaamua kumuita nesi mmoja na kumuuliza kuhusu maneno yale. Nilimuita nesi. Dada samahani, toka nimeingia humu ndani nasikia tu habari za msiba. Unaweza kuniambia ni nani hasa kafariki? Nilimuuliza nesi. Da, kakaangu acha tu. Ni msiba mkubwa sana kwa kweli. Ni msiba mkubwa mno. Kuna binti mmoja anakaa naye mtaa mmoja. Alikuwa aolewe na kijana wa kitajiri hapa mjini, lakini siku chache tu kabla ya ndoa yao mwanamke ndio katangulia. Nilizungumza nesi. Ni msiba mkubwa sana kwa familia kwa kweli. Brenda ameondoka ikiwa ni siku chache kabla ya ndoa yake. Aliendelea kuzungumza nesi. Kwani marehemu alikuwa akisumbuliwa na nini? Nilimuuliza swali nesi. Kwa kweli sikuwa na taarifa za kuumwa kwake kabisa. Nilikuja kusikia tu kwamba alizidiwa ghafla akiwa analetwa hospitalini, na walipofika tu akawa wameshaaga dunia, alijibu yule nesi. Nesi yule alidai kwamba marehemu ilikuwa afunge ndoa mwezi ujao na kwamba alikuwa kwenye maandalizi ya sherehe hiyo ya ndoa, lakini kabla ya kutimiza ndoto yake hiyo, Mungu akawa amemchukua tayari, alizungumza nesi yule. Ilikuwa leo mwezi ujao, taratibu zilikuwa zikiendelea, lakini ndio hivyo yametokea hayo. Kikubwa tumuombe tu Mungu, tulimpenda ndio, lakini Mungu kampenda zaidi, alizungumza nesi yule. Kiukweli maneno ya nesi yalizidi kunipa wakati mgumu sana, nisijue kabisa nini cha kufanya. Sikujua kabisa nini cha kufanya. Sikujua kabisa nini cha kufanya wakati ule, na moyoni nilikata tamaa kabisa. Sikuwa tena na matumaini ya kuishi kwa sababu mtu nilikuwa nampenda alikuwa kashatangulia mbele zake. Nilikata tamaa kabisa za kuendelea kuishi. Nilikata tamaa kabisa kuendelea kuishi. Nilijiona kwamba sina thamani tena katika dunia. Sikuwa na thamani, sikuwa. Baada ya matibabu kumalizika, tukaruhusiwa na kurudishwa gerezani. Nikiwa pale gerezani ndipo alipokuja Recho kunisalimia. Nilifurahi sana kumwona Recho pale gerezani. Nilifurahi sana kumwona rafiki yake Brenda Recho akiwa amekuja kunisalimia. Alikuwa amejifunga kitambaa kichwani kuzistili nywele zake. Recho sura yake ilikuwa ni ya kinyonge sana. Alikuwa ni mtu mwenye huzuni sana, na ikanifanya niwe katika wasiwasi na shauku ya kutaka kujua ni nini hasa sura ya Recho ilikuwa imebeba. Alikuwa na huzuni sana Recho. Recho alionekana kama mtu mwenye mawazo. Nikawa na shauku kubwa sana kuweza kujua nini ambacho kimejili. Recho, naomba niambie nini kinaendelea huko mtaani. Kweli Brenda anaolewa? Ni maswali mfululizo alionitoka na kumuuliza Recho. Nilimuuliza tu Recho maswali yale. Recho akanitazama kwa muda na kisha akaanza kuzungumza. Grayson, ni jambo la kusikitisha sana Grayson. Ni jambo la kusikitisha Grayson. Brenda ametangulia Grayson, ametangulia, alizungumza Recho na kisha machozi yakaanza kumtoka. Na kitendo cha Recho kutoka na machozi kilisababishwa na mimi kuanza kulia, kwa sababu nilijua hakika Brenda tupo naye tena katika dunia. Nilijua vile. Niliamini kabisa kwamba Brenda kafariki, nikaanza kulia pia na mimi. Brenda amefariki Grayson, na yote amesababishwa na familia yake baada ya kumlazimisha aolewe na David, alizungumza Recho. Brenda kaamua meze vidonge ili afe kuliko kuolewa na David. Grayson, Brenda amekufa akipigania penzi lako, alizidi kuzungumza Recho, maneno ambayo yalikuwa ni mkuki kwangu na kufanya machozi yaendelee kunitoka. Machozi yaliendelea kunitoka, nilizidi kulia sana. Kilio cha kiume kilizidi kunitawala. Nilikuwa nalia sana bila kutoa sauti, bali machozi peke yake ndio yalikuwa yananibubujika katika macho yangu. Nilikuwa nalia tu, nilikuwa nalia kimya kimya, na siku ile ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu, na sikuwa na furaha kabisa kabisa. Sikuwa na furaha. Sikuwa na furaha kabisa siku ile. Niliona kabisa kwamba dunia kwangu haiko fair. Nilijuta sana kuzaliwa katika familia masikini. Nilijuta, na yote haya yalikuwa yanatokea sababu ya umasikini wangu. Nilijuta kuzaliwa masikini. Toka siku ile niliyopewa taarifa za msiba wa Brenda, sikuwahi kumuona tena rafiki yangu Nicholas akija gerezani kunijulia hali. Sikuwahi kabisa kumuona tena rafiki yangu Nicholas, na hali ile ilinistua sana na kunipa wasiwasi. Hali ile ilinipa wasiwasi sana, lakini baada ya siku ya kesi kufika, nikaachiwa huru na kuambiwa kwamba kesi yangu haikuwa na ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo kesi ilifutwa na sikuwa na kesi tena.
Baada ya kutoka gerezani nilikabidhiwa vitu vyangu ambavyo nilivikabidhi siku ambayo nilikuwa nimekamatwa. Vilikuwa ni vitambulisho pamoja na pesa kidogo taslimu shilingi 25,000 za Kitanzania, na safari yangu ikaanza kwenda katika chumba changu. Nilianza safari kwenda katika geto langu. Nilipofika nyumbani kwangu sikukuta kitu chochote kabisa, na chumba changu alikuwa amepangishiwa mtu mwingine. Sikuona kitu chochote kabisa katika chumba changu, na chumba changu alikuwa amepewa mtu mwingine. Nilipojaribu kumuuliza mama mwenye nyumba, alidai kwamba vifaa alikuja kuvichukua rafiki yangu Nicolaus. Alidai kwamba rafiki yangu Nicolaus alikuja kusomba kila kitu. Nilitoka pale na kwenda mpaka nyumbani kwa rafiki yangu Nicolaus, lakini nako sikukuta mtu kabisa, sikukuta mtu yoyote. Sikumkuta mtu yoyote kabisa katika nyumba yake Nicolaus. Si Nicolaus mwenyewe wala mke wake, wote hawakuwepo kabisa katika nyumba ile. Wote hawakuwepo katika nyumba yao. Na nilipojaribu kuulizia majirani zake, walidai kwamba Nicolaus alikuwa amesafiri muda mrefu. Kichwa nilikiona kizito, hakika akili ilikuwa imevurugika haswa. Akili yangu ilikuwa imevurugika. Wazo lililokuja kipindi hicho lilikuwa ni kurudi kijijini nilikokuwa nimetoka. Nilikuja wazo la kurudi kijijini. Nilipata wazo la kurudi kijijini. Niliona mjini sio mahala sahihi kabisa kwangu. Niliona mjini sio mahali pema kabisa kwangu. Lakini wazo likaanza kupingwa na kiasi cha pesa nilichokuwa nacho mfukoni. Mfukoni nilikuwa na senti chache sana. Nikafikiria uamuzi wa kuuza baadhi ya vitu vyangu na kisha nipate pesa itakayoniwezesha kufika nyumbani. Nikaamua kuuza vitu vyangu nipate pesa na ule kufika kijijini. Niliuza simu yangu ambayo nilipewa awali na Brenda kama zawadi siku ambayo nilikuwa natimiza miaka kadhaa ya siku yangu ya kuzaliwa. Niliuza simu ile na niliuza simu ile kwa bei ya hasara sana. Pesa nilizopata baada ya kuuza simu ile nikazichanganya na zile ambazo nilikuwa nazo, na jumla yake ilikuwa imeshafika shilingi 85,000. Nilikwenda stendi ya mabasi ya Arusha na kukata tiketi, na kisha nikarudi kulala gesti tayari kabisa kwa kuanza safari asubuhi. Asubuhi na mapema nilikuwa ndani ya basi la Mgamba lililokuwa linakwenda mkoani Mwanza. Nilikuwa nimeketi siti ya dirishani. Niliketi siti ya dirishani ambapo pembeni yangu alikuja kuketi mzee mmoja wa makamo. Alikuwa ameketi mzee mmoja. Mzee yule alikuwa ni mwongeaji sana. Alikuwa ni mwongeaji, jambo ambalo lilikuwa ni kero sana kwangu. Maneno ya mzee yule yalikuwa ni mateso kwangu. Maneno ya mzee yule yalikuwa ni kama mateso kwangu, kwa sababu kwa wakati ule nilikuwa sitaki kabisa kusikia maneno yasiyo na umuhimu kwangu. Nilikuwa sitaki kabisa. Mpaka kufika saa 10:30 za jioni nilikuwa nimeshafika katika kijiji ambacho ndio ulikuwa ni mwisho wa safari yangu. Nikashuka katika gari ambalo lilikuwa limefika tayari katika kijiji cha Usanda. Usanda ni kijiji kilichopo mkoani Shinyanga, na tena Shinyanga vijijini. Na baada ya kushuka nilianza safari ya kuelekea nyumbani. Kwa mwendo wa dakika 10 nilikuwa tayari nimeshafika nyumbani. Hakika baada ya kufika nyumbani sikuweza kabisa kuamini. Sikuamini kabisa macho yangu. Sikuweza kabisa kuamini macho yangu kile ambacho nilikiona nyumbani. Nilimuona Brenda akiwa ameketi nje ya nyumba pamoja na bibi yangu akiwa anachambua mchele. Nilimuona Brenda akiwa kijijini. Hakika nilipatwa na bumbuazi, maana taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba Brenda alishafariki dunia. Nilipata mshtuko mno. Nilipata mshtuko kwa sababu taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba Brenda alikuwa amekwisha fariki. Iweje awe nyumbani kwetu? Tena hakuwahi kufika kabla. Iweje? Nilikuwa na mshtuko mkubwa. Nilibaki na mshangao mkubwa, nikabaki pale pale nimeganda kama sanamu.
Baada ya muda nikajilazimisha kunyanyua miguu yangu na kuanza kutembea kuelekea pale nyumbani. Nikiwa nimekaribia nyumbani, mtu wa kwanza kabisa kuniona alikuwa ni Brenda. Akanyanyuka kutoka alipokuwa amekaa na kuanza kukimbia kunifuata nilipokuwa. Brenda akaanza kukimbia na kunifuata pale nilipokuwa nimesimama. Alikuja kwa kasi na kuanza kunikumbatia na kisha wote tukadondoka kabisa chini. Tulikumbatiana mpaka tukadondoka chini. Nikajitoa kwa Brenda na kisha kunyanyuka pale chini, na Brenda naye akanyanyuka na kisha kunikumbatia. Woga ukanifanya nimsukume Brenda atoke kwangu. Nilimsukuma Brenda na kusababisha anguke chini na kupigiza kichwa chake chini. Alianguka Brenda. Nilimsukuma Brenda mpaka kaanguka kwa sababu nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa kwa sababu taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba Brenda ni marehemu. Iweje Brenda nimuone kijijini? Nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa mpaka nikamsukuma kaanguka chini. Bibi alibaki ameshangaa jinsi nilivyomsukuma Brenda. Brenda baada ya kuanguka chini na kupigiza kichwa alipoteza fahamu. Brenda alipoteza fahamu. Bibi alikuja mbio na kunisukuma na kisha kufungua nguo yake iliyokuwa amejifunga kichwani na kuanza kumpepea Brenda. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kwa Sababu Nakupenda. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 8 ndani ya Kwa Sababu Nakupenda.